Isaidie kutoa semina. Maana kuna vitu vingine ambavyo watu wengine wanaambiwa ambao waelewi hata Kimasai, wanaelewa Kimasai ambao hawaelewi Kiswahili. Ukipewa nani fulani, ukiambiwa kwamba kule ni mbaya au nini, kuna watu wengine wakiwekewa hiyo roho hawawezi kwenda popote. Ila ikitoa semina, kama kila kata ikitoa vijana watano watano, wanaenda kuangalia mazingira, wanakuja kuwashauri wazazi wao na kata zote kwa ujumla. Lakini mtu unapelekwa hujui hata unapelekwa wapi. Umeona? Kwa hiyo nacho ushauri serikali isaidie kutoa semina ambaye itawasaidia watu kuelewa kwa haraka hili jambo. Ila tukisukumana hivi kama kondoo hatuwezi tukaelewa chochote. Umeona? Kuna watu wengine wanajua kwamba kule ni pabaya, lakini pazuri. Umeona? Kule unapata sehemu nzuri, mimi naishauri, yani kila mtu ahame kwa hiari, maana kule ni pazuri pia. Ni kama sehemu zingine. Ukiambiwa nenda kule, inabidi tu uende, maana ni sehemu nzuri. Umeona? Kitu kingine watu wameshajiandikisha hawaendi. Wale ndio wanatakiwa ambao wameshaenda kule watupe ushauri kwamba kule ni pazuri. Kuna watu wengine wanasubiria nani? Wanasubiria wenzao waambie kwamba kule ni pazuri. Kwa mimi siangalii kupewa pesa. Taangalia kwenda sehemu ambayo itahimili nani mahitaji yangu au sehemu ambayo nitaiona ni nzuri. Hela haiwezi ikanifanya chochote au bora niende nikakae salama kuliko kutegemea nini? Kuangalia hela. Tahamia popote, lakini tu, mtupe semina. Mtupe nani vijana ambao hata kama ni kata watoke watu watano watano, tuangalie sehemu kwanza ni nzuri.
Bate.
Kairuko paidurr alo naa kairuko paalo ewueji naa nanu natadua openy.
Nimesema nimekubali kuhama, lakini nimekubali kuhama kwa hiari.